Yes, kwa hiyo aspect ya pili ambayo tunaiangalia ni katika upande wa business ama selling strategies. Kwa ukisha lay down the plan of your business ambayo nafikiri hapa nimeigusa kwa kidogo sana. Unapokuwa na plani tayari ya business yako, written plan ya biashara yako kwamba unaenda kufanyeje na unapataje faida, unafanyeje vitu, umesha scan kila kitu, ni lazima sasa kuja na mkakati, the strategies, namna gani ufanye vitu ili uweze kupata manufaa kwenye vile ambavyo utafanya. Maana yake hizi ni set of activities ambazo an individual ama organization kama hiyo ni ya partnership, kwamba mtu ategemee kufanya ili kuweza kuwa engage customers to maximize the potential ambayo mteja anakuwa nayo. Sometimes mteja anaweza akafika dukani, kama usipoweza kumwekea mkakati mzuri wa kuzungumza naye, yawezekana huyo mteja his maximum capacity to spend money labda ni 500,000, lakini akafika bila kwa sababu hautambui uwezo wake akaishia kuspend money kwenye kununua vitu vya 50,000 peke yake. Kwa kitendo cha kushindwa ama kutokuwa na mkakati mzuri wa kuweza kudili na mteja ambaye utaweza kumshawishi a spend the maximum money as possible, maana yake hiyo itakuwa inarudisha biashara nyuma. Na this is the after all the mentality of the business itself kwamba mtu anayefika lazima awe na uwezo wa kuacha hela nyingi kwa kadri itakavyoweza, lakini lazima kuwe na concept za cost effectiveness kwamba ile value kati ya bidhaa na huduma, bidhaa na fedha ama huduma na fedha lazima iendane, lazima iendane. Na siku zote bidhaa yoyote ni ya ghali kama haiwezi kukidhi mahitaji yanayotegemewa. So strategy isipofuatwa ama kusipokuwa na mkakati wowote ule, aina ya ujumbe ambao unaandaliwa, maana yake tayari hiyo ni kiashiria kikubwa cha biashara kushindwa ama kutokuwa sustainable. Kwa ni lazima kuandaa mkakati fulani. Mfano unasema of course unaandaa labda unaandaa biashara ambayo pengine target vijana kwamba viatu hivi ninavyoviandaa ni kwa ajili ya vijana, na ninapoenda kuwaona vijana, aina ya ujumbe ambao ninaenda kushare ni A B C D Z, kutegemeana na unmet needs, mahitaji ambayo umeyatambua kwenye hiyo jamii husika ambayo unaenda kuwauzia. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa unategemea kwamba ukivifanya ambavyo umevizungumza, maanake mwisho wa siku kunakuwa na return of investment, so expectations in terms of value.